Unajua wenye wako na Gen Z, unaelewa tu. Wewe najua unaelewa eh?
So sisi tu hii earphone it might be recording us. Tungeomba pia tukuwekee maji upake kwa
Eh?
Na usafishe hiyo earphone.
hiyo nini earphone.
Exactly, no problem, no problem.
Yeah. Mfanyie.
Toa earphone kwanza.
Allowed. Okay.
Yeah.
Okay. Sasa na hii sasa nimekubali sasa.
Juu hauna simu na hiyo earphone unaona hadi inaweza kunyonga.
Ili hata huyu ili huyu ajue hata bila yeye bado kuna soul comforter niko nayo.
Unaona hii ni
And we are warning you.
Juu. Mhm.
Kama you are here to record us ama to bring any evil purposes, hii maji itakusafisha na unaweza anguka hapa chini.
Aya, no, no, no. Aya, very very unfortunate.
So it's either you retreat.
Aya, hiyo sasa hata nasikia tu vile sahii, eh?
Achukue.
Nasikia zuri, unaona tu nasikia kama eh? Na fly ni kama naenda nchi ingine.
Na mbona kama mtu anasia kulala?
Eh.
Na fly nasikia kama naenda nchi ingine bwana.
Juu umeona hiyo si maji unaenda Oklahoma.
Hii sasa hata huko mbele ndio sawa sasa kabisa kabisa.
Hii si unaona itakupeleka Oklahoma.
Hmm? Naiona hii
Yeah.
Haya.
Sasa sisi tumekupakia maji.
Unaona nini?
huku ndio kuna mazuri bwana.
Mazuri gani ulikuwa umeenda wapi?
Ah, wewe hata mambo yako sitaki. Mi
Hata mimi sitaki mambo yako.
Yeah.
ancestors yangu ndio yakutaki. Unaona tu kama
So wewe
Wewe unabili na
eh?
unamtaka lakini ancestors wamtaki.
understand.
Sasa huyu kama ananipea stress hadi karibu nijiue mimi mwenyewe.
Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe.
So subscribe.
Niko na ndugu yangu hapa ambaye anaitwa Mr. Salim na pale YouTube anapatikana kama Salim Reality Show. Na leo ni siku nyingine Mungu ametupa, tuko hapa kuweza kutatua mawili matatu, kwa sababu ile janga tuko nayo ni janga ambalo liko na tatizo na liko na mambo mengi. So kwa siku ya leo tumekuja kama vile jana tulisema ya kwamba tutawaweka wapi? Tutawaweka chini ili tuweze kutatua mawili matatu, na kwa mambo ambayo tumeona ya kiroho tumesema ya kwamba mzee
Na usahau kuambia our official name.
Yeah.
Our official name.
Oh. Oh.
Waambie official name.
Our official name.
Official name. Yenye ulisema jana mbinguni zikapiga makofi kasema hiyo ndio jina yenu.
Oh, bas. Katika kupigwa makofi pale mbinguni ambao tunajulikana kama the first ever men kuweza kutangulia kuingia pale in body wise.
In body wise.
Yeah, na umenikumbusha by the way. Na kwa jina ambayo tunaitwa sisi tunaitwa the soldiers, the real soldiers, ama the soldiers in the army of the Lord.
The real soldiers of the Lord.
Na tunashukuru sana kwa vile mmesimama na sisi kwa hii safari. It has not been an easy journey, it has been a tough journey, na tunashukuru kwa
Haijakuwa rahisi.
Wewe kwenda huko maneno yako sitaki na sitakubali.
nyinyi mmesimama. Ngoja.
Ngojeni kwa kidogo kidogo tu.
Nyinyi unajua mnaanza kuteteshana. Ngoja tunakuja tu hapo mteteshane tu. And these guys wamebishana ndo tuwaweke hivi watulie. It has been tough.
Yaani imetuchukua karibu 2 hours.
Hakuna wewe, kazi yako ni kulewa pombe na umekuja hapa tena kusumbua kwa matanga ya mtoto, si ndio?
Yaani imekuwa tough. Sasa like guys, tunashukuru sana. Unaona? So
Hebu kidogo mnatu distract kidogo.
nyinyi si mtuli, hawa watu wana wametusumbua.
Na ukuja kusumbua kwa matanga tena, si ndio?
So guys,
Utarudi mahali ulikuwa.
Hiyo fitina yako hiyo utaona
Fitina gani? Utarudi mahali ulikuwa.
by the way Salim,
Yeah.
wewe pia unajua nataka kukutana na wewe hapa duniani.
Salim, kitu imekuja kufanyika ni jana I did not sleep kwa sababu
Hakuna. Wewe urudi tu mahali ulikuwa, juu hatuwezi lingana na hii matanga na hii ujinga uko nayo.
Utaona nani ni mwanaume na nani
ile me not sleeping ni venye watu they were sending
Wewe hata si mwanaume, wewe ni mbaya.
kulingana na wewe dada.
so many requests wakisema ya kwamba twende ile live.
Wewe si mwanaume kwanza, urudi mahali ulikuwa.
Nakwambia watu bilioni 23.1
Unajua mimi ni mtu na wewe.
Nyuma ndio ulikuwa umeenda wapi?
ni inbox, inbox. Mark na Salim, kujeni to life.
Yule mwanaume na mahali
I want to speak with my grandfather, my grandfather. Mark and Salim, this and this.
Rudi
I want to speak with my child. Nikamwambia kuwa don't worry.
Yeah.
Mungu akipanga amepanga.
na
Na Mungu akisema uongee na
Amepanga.
Utatoka, utakaa kwa hiyo.
mtoto wako, unaongea na mtoto wako.
Utazungumuza.
So wanatungoja, people are ready, people are prepared
naona yako kama
Yeah.
Kuna fitina, wewe ndio utatoka utuache na tuzike mtoto kwa amani.
psychologically, physically, spiritually. So let us wait the Lord aongee, atuambie siku gani.
Yeah.
Upeleke huko hizo vitu za mababu wako,
Tujue ni siku gani ili
Yeah.
sijui manini nini, makimila zenyu upeleke huko.
tukae chini sasa tupange and then tuingie live tuweze kuconnect watu,
Yeah.
Ile mimi ndogo, lakini mwishowe kona unajua
kwa sababu iliniuma sana kwa venye watu wengi enyewe wako na ile machungu
Fitina maneno zenyu za
Machungu.
ya kupoteza watu wao.
kimila za mababu zenyu usiweke kwa mtoto wako.
Their loved ones.
Ikanikumbusha pia mimi dada yangu venye siko na yeye, nikasema yenyewe kweli Mungu alikuwa na sababu zake ya kufanya nini, ya kuweza kuifanya hivi, kwa sababu kuna watu wako na machungu, na
Kama ni ya babu yako hii shamba umekaa na unajua hiyo shida yake
Yeah.
hiyo machungu ambayo wako nayo ni machungu ambayo ya watu walipoteza nini watu wao kama hawajaridhika.
hiyo shida yake unajua
Unaona, kama hawajaridhika.
Wewe utanisumbua.
Na sasa Mungu ndo akaanza kutumia hii njia ili tuweze kucommunicate nao ili jambo zao ziweze
mimi nakwambia tu
Hakuna sheria kati.
kuridhika. Unaona?
hiyo mazishi mimi nitaenda.
So guys, it's another day guys.
Hakuna sheria kati.
Nataka ndio itakuwa, si ati vile unataka.
Na we are here and we want to solve hii issue kwa sababu hatuwezi
Huwezi kunipanga kwa shamba la babu yangu.
Hatuwezi move.
move kama hapo hawa watu
Shamba la babu yako kitu gani? Mimi
Huwezi
waelewani,
sitaki shamba.
kunipanga kwa shamba.
unaona?
Mimi nataka hii matanga ipangwe vizuri.
So guys, we thank you very much, tunashukuru.
Utoe hizi mapombe zako hapa.
Hata wewe ndio utanifukuza kwa hii nini, juu after all siku hizi nimeshakuwa kwa
Na leo ilibidi tutafute one of our friends ambaye
Pombe
My friend.
anakuanga
upeleke huko pahali
Yeah.
caretaker kwa hii ploti,
ulikuwa.
mimi niko
kaambia tafadhali,
Bana na bana ndio akubali bana, it took us time.
generation, wacha tu nimalize tu mazishi tu niombe tu Mungu nimalize hii mazishi.
It took us time kwa sababu we needed somewhere quiet
Unaomba Mungu gani? Unaomba Mungu gani?
Kisha
Mungu gani naomba?
ili tukae nao watu, tukae nao chini.
Lakini sasa hao bwana anapiga kelele vile kiatika amesema hapa hakuna kelele.
utajua mimi ni nani.
Sasa hiyo ndio
Mungu gani naomba
Utaona
problem ya hao watu.
wewe?
tu kama nitakuja na familia mpya hii boma mimi nitafukuza juu.
So guys, we will do the live na usiogope kutuongelesha.
Hata ile pesa yenye nilikuwa nayo imeisha na hii party
Si namba zetu ziko pale.
Niko hapo chini hapo hivi kwa screen.
Just come talk to us.
Familia gani? Familia gani?
Salim ameweka yako na sisi tuko hapa na Mark Sena ako hapa.
Hapo ndio sasa nitaanza tu maisha mpya, nitaachana na wewe. Naona
Kuna maisha
You can go
kama wewe
mapya wewe unaongelelea tu ujinga yako.
talk to us as we plan more
As we plan more.
unakuanga stressful.
on solving hiyo mambo ya
Sasa kuna haja.
Unaongelelea ujinga yako.
live ili tukae chini tuzungumze.
Hakuna maneno naniambia hapa.
For now nataka tu deal na hii maiti kwa sababu mtume alisema ya kwamba, na
Siwezi kubali hiyo. Hata unataka sasa nikae na wewe na wewe ndio unanipanga.
Mimi hata sitaki kukaa na
Eh,
waliniongelesha na wakasema tusiruhusu
wewe, kukaa na yeye.
Alafu
tusiruhusu.
hawa wawili wakaichukua kwa sababu ni kweli ni watoto wao, lazima tu solve hii issue.
unaniita ni deal na wewe ndio mimi ndio nafaa ni deal na yeye.
Ah ah.
Jana unajua wakiwa meeting huko pia huku mimi nasikia hiyo meeting,
Yeah.
Unajua tu sasa mimi nilikusaidia, nilikutoa
unaona, na akanieleza kwamba nisiruhusu hiyo mwili iende kwa sababu
Unasaidia nani? Mimi nilikwambia unitoe.
nani alikutoa kwenyu?
hiyo mwili ndio inaenda kutumika kufanya maovu
Nilikwambia unitoe.
Kufanya hizo
ya
Nilikwambia unitoe.
ma rituals hizo
kutingiza hii dunia na hizo ma rituals, kwa sababu ni mwili spiritual huko kwa mapepo imechaguliwa
Sasa hizi bado umekuwa huku. Sasa nimesema kukutoa huku kwenyu na sasa hii ndio sasa umekuja
umechaguliwa.
Sikukwambia unitoe.
ya kufanya hizo rituals.
Naweza rudi pia.
So mtume akasema tukae nayo
umemea pembe, si ndio?
Naweza rudi.
Wakati nilikuwa nakutoa ulikuwa mtu mzuri sana, lakini sasa hivi umemea pembe.
tu solve hii issue ya hawa watu wawili ili wakimalizana
Eh,
Mmemea.
Kumaanisha umeanza kutembea na watu wengine hapa nje.
tukipeleka maiti penye nafaa kwenda kuzikwa,
Kwa hivyo
Macho imeanza kuona nje, si ndio?
Ikuwe ni maiti ambayo inazikwa na isikuwe inaenda kufukuliwa.
Umerefuka.
eh.
Sawa, hiyo kama umerefuka, wacha tuone, tutaiona nini.
So guys, let us move na tujue hapa what's going on guys.
Kama kukurefuka umerefuka hivyo, nitaona tu hiyo
Kwa nini?
acha kuniambia hizo vitu unaniambia.
nini.
So
Sasa wakati nilikutoa kwenyu ulikuwa mtu mzuri.
Sasa kwani bado mjatulia bado?
Uache, si ungeniacha kwetu. Nilikwambia utoe kwetu.
Ndio huyu mama mimi ndio nilimtoa kwao, na sasa hii sasa naona tu ni kama amemea pembe sana.
Lazima unitoe kwetu, ungeniacha huko.
Eh? Nimeona umemea pembe lakini
sasa guys, unajua tunataka tu solve hii maneno yenu.
Ona. Tusikize.
It is a very tough issue.
Very tough.
Unaona? Na hatuwezi enda hivyo.
hata mimi inanipain, it pains, it really pains me. This woman is really paining me bwana. I don't know anataka tukae naye aje. Eh?
Yeah.
Mimi sitaki kukaa na wewe.
Yeye anameanga tu pembe every now and again. Na sasa hii tuko na matanga. Na hiyo matanga hiyo ndio kitu yenye nilimwambia tu nikimaliza kuzika hiyo matanga yangu sasa mimi nita refresh familia yangu.
Yeah.
Nitaachana na yeye juu sasa amemea pembe ni kama ako tu. Mazungumzo yake nikisikia tu naona tu ni kama huyu ako na kuna mtu anaonaona hapa nje.
Sasa mzee, wacha tu mzee.
Siwezi kubali hiyo, sijamtrust
Sasa wacha
Unajua hapa tulikuja
anymore.
tunataka tu solve, ndio tujue venye hii mwili itasolviwa.
tusikizane. Eh.
Unaona? So tungependa tu kukuuliza kwanza kwa majina, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Odhiambo Okerwa.
Joseph Odhiambo Okwerwa.
Okay.
Yeah.
Exactly.
So tungetaka tu kujua. Wewe hiyo siku ulitoka, shida ilikuwa gani? We have to do investigations ili to understand both sides, tujue makosa yako na uzuri wako na tujue makosa yako na uzuri wako, ili tukae chini so that we can solve this issue.
Yeah.
Sisi wote tuzike kijana ili tufanye nini? Sisi tuendelee na mission zetu.
Because right now we are confused.
Unaona?
Hatujui kama unasema ukweli ama ni huyu. Mara sijui pesa ilikulwa, sijui nini, hatuelewi.
Unaona?
Man, it is a long story between me and this woman.
So,
It is a long, very, very long story. Huyu madam tangu tukae 25 years down the line sijapita pitia maisha nzuri tu nzuri kulingana tu vile tuko na yeye. Yaani yeye tu ni mtu kisirani tu hivi, atosheki. Hata umpee tu nini, hata umpee tu pesa yote vile umekuja naye yote hivi, hiyo bado kesho, hata before ifike kesho, hiyo ni stress tu tupu. Atakuuliza tu ati sasa wewe ulikuwa wapi, mara nini, yaani hajani trust.
Okay.
Na sasa mimi niliamua tu vile hajani trust, na amani ni kitu ya maana sana. Hiyo ndio kwa maana mimi niliamua tu sasa, juu umejua mwanamke kama hajakutrust huyo anaweza kukuua.
Yeah.
Hata usiku ukilala, huyu unajua sisi vile tuna, mimi kama mtu naonja kidogo hivi, saa zingine nikilala hapo mimi sasa ni kuamuka hivi, sijui kama nilianguka chini kwa barabara nikikuja ama yeye ndiye ananipiganga juu nikikuja na nikaamka napatanga kama nimefura fura, sasa nashindwa huyu madam anataka kuniua nini?
Okay. So Nini?
Sasa hiyo ndio kitu ilinitoa kwa hapo.
So kuna kitu hapa, my friend.
Eh? Mhm.
Unaona, kwa heshima yako. Machungu yako nasikia kwa sababu I can get into the spirit na najua, unaona?
Yes. Mhm.
But kuna kitu yenye lazima tufanye and it's not a ritual.
Exactly.
Mhm.
Unaona, we are not ritualist as you can
Mhm. Mhm.
We are God's army.
see us. Sisi we are the God's army, the God soldiers, na we are here to solve issues za
God's
Solve issues, yeah.
kifamilia kama hii, unaona?
Exactly.
So whatever we want to do, huyu anaelewa kitu sisi tunafanyanga, unaona?
Mhm. Mhm. Hata ameijua.
Ameijua.
Mhm.
Yeah, ameijua aje na hukuwa na sisi, unaona? Ama unajua sasa hapo ndo maana unaona nasema kuna kitu tunataka kufanya na wewe and it is
Mhm.
Confirmation.
not a ritual but it's a confirmation, unaona?
Mhm. Mhm.
So whatever we are going to do, you have to take it easy, unaona?
Relax.
Mhm.
So that we can see whoever we are talking to, unaona?
Mhm. Mhm.
Hatuna ubaya, unaona?
Mhm.
Mimi najua ulisema mambo na my ancestors, so hatuna sisi ubaya.
Exactly, exactly,
We are only here to help.
So nani Salim, nini cameraman, can you get us ile maji yetu tukufu?
exactly. Mhm.
Hata nilikuwa nimeacha kwa bag, ama hata kando.
Hebu enda chukua director, chukua. So hii ni maji yetu na si maji ya kawaida, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
But kuna kitu tunataka tufanye because we have to make sure we are dealing with the right person.
Mhm.
Ama ni aje Salim?
We want to make sure we are dealing with who we think we are dealing with.
Yeah.
The actual party.
Yeah.
Hatutaki to deal na tunakuona hivi, kumbe you have something inside you.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Tunataka tuone kama it is you we are dealing with ama tuna deal na mtu mwingine.
Something inside me.
Yeah.
Yeah.
So he cannot understand.
So,
Mhm.
So hii maji
haezi elewa.
Mhm.
inakuanga na mambo yake.
Yeah.
Tungependa tu kwa hiari yako na kwa heshima yako mzee, tungependa kwa uwezo wa Mungu, Mwenyezi
Mhm. Mhm.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mungu, uchukue tu hii maji tuweke kwa mkono, ufanye kwa mkono hivi na upake kwa sura so that we can know.
Yeah. Wacha ni
Au usijali, we are not ritualist.
Si huyu mama ndiye ananisumbua, yeye ndiye anafaa aanze kunini.
sasa
Na hata yeye tutamfanyia.
Oh, mimi ndio sasa the head, yeye
tutamfanyia yeye.
Yeah,
atakubali
Yeah,
ndio maana nimesema kwa heshima, unaona sijamweka mbele ya kutangulie, nimemweka wewe ndio mtangulie.
akuwe the tail. Hiyo at least naona mmekuja na nia mzuri ya kutatua hii shida.
Yeah, unaona?
Juu kitu inaleta shida, nataka yeye pia akubali I'm the head.
Hiyo leo, hiyo, unaona, we shall make sure that amekubali ili to solve hii maneno, tuzike kijana kwa amani, unaona, so that everything goes well, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm. Thank you, thank you. Mhm.
So Salim, do the expected nini.
So anything that is going to happen, you just take heart.
Mhm. Mhm.
Usikuwe na wasiwasi wowote. We are not doing ritual. Hii ni maji takatifu, maji ambayo imetoka mlimani, maji ambayo it kills any evil spirit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maji ambayo ukimwagiwa kama ulikuwa unafikiria vibaya, inasafisha akili yako, unaanza kufikiria vizuri.
Mhm.
Kama ulikuwa unafikiria kuua mtu, inasafisha, unaanza
Exactly. Mhm. Mhm. Kama yeye nataka asafishwe kabisa juu anaweza kuniua anytime.
Oh.
Tunaweza kuwa na matanga mbili juu bado tuko naona ni kama niko karibu na yeye hivi.
Sasa ndio tunataka
Unaweza stuka kesho tukimaliza hii masisi tena utapata tena wengine ndio hiyo mimi sasa.
So that's why tumekuja na hii idea tumwagie maji because watu wetu, mafans wetu wanasema kuwa they don't trust you.
Mm? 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 Yes. Mm?
Wanasema lazima kwanza tukumwagie maji, tukumwagie maji ya Mwenyezi Mungu, tuone kama it is who you are.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly.
Sawa.
That's good. That's very, very good.
Haya.
That's good.
Haya,
Haya.
That's good.
safisha nayo mpaka kwa kichwa.
That's good.
Iko sambamba.
Iko sawa, iko sawa.
Na mbona unasikia usingizi?
Hizi iko sawa. Nasikia eh?
Wewe jamaa nasikia usingizi bana.
Eh, hiyo nasikia eh?
Umesikia?
Something is streaming me.
It's streaming you.
Eh, eh, eh.
Ai.
Unajua hii si ya kawaida.
Mm? Eh, nasikia sasa nasikia kama kuna kitu. Hmm?
Mbona unatetemeka?
Ai, hiyo naona.
Mbona mwingine anatetemeka?
Eh?
Mbona sikuoni vizuri?
Eh? Niko sawa, niko sawa, nasikia kama roho sasa inaniambia kuna kitu, good news is coming.
Uko sawa?
Good news is
Good news.
Lakini angekuwa mbaya, angekuwa shaanguka.
flowing.
Yeah.
Good news is flowing over me.
So kumaanisha
Yeah. Na niko na swali lingine pia nataka kukuuliza.
Eh? Eh? Eh?
Mbona unabeba earphone na una simu?
ndipo wanauliza kuwa earphone ya nini?
Aya, hii
Hiyo ni ya kucommunicate ama una tudabo?
Nimewachia ule, si nilikwambia niko na Gen Z. Simu nimewachia Gen Z na
Ama
Na kwa nini earphone
aliniambia
are you ama
usiingize kwa mfuko, unaingiza karibu kwa shingo?
sasa si tuko kwa digital, unajua wenye wako kwa na Gen Z, Gen Z unaelewa tu. Wewe najua unaelewa we.
So sisi tu hii earphone, it might be recording us. Tungeomba pia tukuwekee maji upake kwa hiyo nini, earphone.
Na usafishe hiyo earphone.
Exactly, no problem, no problem.
Yeah, tumfanyie.
Toa earphone kwanza.
Allowed. Okay.
Yeah.
Sasa na hii sasa nimekubali sasa.
Juu hauna simu na hiyo earphone unaona hadi inaweza kunyonga.
Hii nimeleta huyu ili huyu ajue hata bila yeye bado kuna soul comforter niko nayo.
Unaona hii ni
And we are warning you. Kama you are here to record us ama to bring any evil purposes, hii maji itakusafisha na unaweza anguka hapa chini.
Aya, no, no, no. Aya, very very unfortunate.
So it's either you retreat.
Aya, hiyo sasa hata nasikia tu vile sahii, eh?
Achukue.
Nasikia zuri, unaona tu nasikia kama eh? Na fly ni kama naenda nchi ingine.
Na mbona kama mtu anaanzia kulala?
Na fly nasikia kama naenda nchi ingine bwana.
Juu umeona hiyo si maji, unaenda Oklahoma.
Hii sasa hata huko mbele ndio sawa sasa kabisa kabisa.
Hii si unaona itakupeleka Oklahoma.
Hmm? Naiona hii.
Yeah.
Haya.
Sasa sisi tumekupakia maji.
Unaona nini?
Huku ndio kuna mazuri bwana.
Mazuri gani ulikuwa umeenda wapi?
Ah, wewe hata mambo yako sitaki. Mi
Hata mimi sitaki mambo yako.
Yeah.
ancestors yangu ndio yakutaki. Unaona tu kama
So wewe
Wewe unadili na
eh?
unamtaka lakini ancestors wamtaki.
ancestors.
Sasa huyu kama ananipea stress hadi karibu nijiue mimi mwenyewe. Na sasa hii vile tumepatana hapa, sijui ni hii masisi ya huyu kijana yangu ama hii matanga ya huyu kijana ndio imeleta hii mabadiliko yote juu naona tu kuna ai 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 ai, ai shetani.
Hata wewe ndio ungekufa kijana abaki. Sasa ona vitu unaongea.
Unaona vile unasema?
Sikia Kenya anasema
Wacha nikwambie, Biblia
Sawa.
shetani.
inasema if you
Sasa nikikufa nani atakuangalia?
Kwa hivyo unampenda.
Mimi sitaki kuangaliwa.
Biblia inasema if you think of killing your partner, if you think negatively on your partner ama mtu yeyote, tayari ushaua.
Ai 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 ai, ai, makosa kubwa sana. Ai, ningekufa. Wala la la, sikieni tu.
So it's upon you to seek for forgiveness from our mighty God.
Hmm? Si munasikia?
Hakuna kitu tunaomba.
So hebu ngoja hapa, nataka I want us to understand something here.
Si unasikia yeye mwenyewe ndiye anasema. Sasa kama believe me, nani mbaya?
Unaona?
Si unasikia tu anasema hadi yeye anatarajia hadi mimi ndio ningekufa.
Sasa So unajua as for us
Jameni, kwa nini nilitoa huyu kwao? Kwa nini nilikutoa kwao
hatuwezi judge, si ndio Salim?
Hatuwezi judge, we don't judge.
Because maybe huyu ako na machungu yake na wewe ako na machungu yake.
Masisters wako wote walikufa wote, wewe ndio ulibaki wewe shetani ndio waliamua tu wanipee wewe.
Wewe ndio uliwaua.
Nani?
Wewe ndio uliwaua.
Ai, kwa nini nilichagua huyu stressful?
Sasa who is Are you, ngoja tu kidogo.
Ai.
So mi swali nataka tukujua where we want to start this conversation. Unaona? Sababu yako kutoka kwa nyumba ni tu juu yana ako na kelele ama kuna any other issue?
Si umesikia? Hiyo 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 tu.
Kukuua.
Sasa kazi yake ni kutembea tu nje, sijui ndio anakutana na watu huko ama sijui ni nini anatafutanga nje.
Sasa wewe kusema kuwa wanakutana na watu huko nje.
Ni bibi gani? Ni bibi gani? Ni bibi gani hawezi kaa kwa nyumba?
Sasa nikuulize.
Yeye kila time nikikuja ati nilienda kuona mama Nyango, nilienda kuona Otieno ule, Otieno wetu ule sijui yako Mathare. Sasa mimi nashindwa. Huu madamu wangu sasa mimi sasa kila time nikirudi kwa nyumba hakuna mtu. Hmm?
So hebu ngoja mzee kidogo.
Anakuanga na watu huko nini?
Ngoja mzee.
Eh? Sijui ameolewa na watu ngapi?
We mama, eh? Nini ulisema ulikuwa na maploti, ulisema ulikuwa umetengeneza biashara zako zikainuka. So leo mzee amefika hapa. Hata kwa tunashukuru Mungu hatujaenda kumtafuta. Ingekuwa another mission na inge to slow down sana because we want to do away with this mission.
Exactly. Exactly. You get to slow down sana. And time is not on our side.
Time is not on our side. We want to do tumalize. So hebu tuambie makosa ya mzee ilikuwa ni gani?
Na before uongee, kwanza bring your hands.
Makosa ya mzee.
Any negative thing you say,
Yeah.
Exactly.
kitu yote mbaya utadanganya, I'm warning you.
Eh? Mm? Hiyo aoshe hadi roho yake asiniue.
Shauri yako.
Aoshe roho yake. Juu nimesikia tu yeye anasema hili mimi ndio nikufe.
Ukidanganya, shauri yako.
Hmm?
Shauri yako. If you
Umesikia tumemwambia akidanganya, shauri yako.
Sauri yake. Akikudanganya yeye pia akufe. Vile ananitarajia kifo, sasa yeye pia akufe.
Ah, atumwombea akufe. Atumwombea akufe.
Hmm? Hmm?
So can you tell us the hizo ploti, na before tuanze na ploti, mistake ya mzee ilikuwa ni gani?
Ilikuwa ni gani?
Because we want to solve this issue.
Mistake ya mzee ya kwanza ilikuwa kukunywa pombe. Ya pili, vile alikuwa anaanza kunywa pombe akaanza kuacha kukosa kurudi kila siku. Haya. Sasa nikaanza kusikia plot fulani ashauza, plot fulani nikienda huko nafukuza tu mzee wako ashauza, plot fulani ashauza. Sasa vile aliuza zote na akaenda kabisa, hakurudi.
Na before uendelee. Hii plot Ilikuwa ni yako ama ilikuwa ni yenu?
Ilikuwa yetu na yeye.
Mlikuwa mmeinvest wote pamoja.
So we mzee, ni tamaa ndio ilikufanya ukanini?
Si tamaa, ni kelele yake ndio ilinitoa. Tumezaa na yeye, tulikuwa tuna ili maisha tu tangu tuanze tu from the beginning ilikuwa tu hiyo stressful life. Nikaamua tu sasa ni revive. Nianze fanye nini? Nianze maisha mpya. Na maisha mpya obviously lazima tu nianze tu vile nilianza ile ya kwanza.
Unajua mzee,
Niliamua tu nitoe tu sasa nifagie mbele, nibaki empty, nitafute mwingine nianze naye maisha. Sasa ni nini?
the Bible says,
Sasa unafagia kama unatuua wewe ndio umeanza na mtoto ndio mimi.
unajua
Ah ah.
Unafagia nini mbele yako?
Sivyo sasa nilikuwa natoa vitu zangu zote yenye nilipata na wewe, hata nilikuwa natamani sasa ziishe yote juu nilichoka.
Unafagia sisi.
Sasa nianze tena nitafute mwingine, nitafute counterpart. Maybe mbavu yangu sikupata. Si ni ukweli?
Maybe ilipika supu wazee wakakula.
Maybe mbavu yangu sikupata, maybe eh?
Wewe hata hauna mbavu.
Sijui kama mbavu yangu alikufa before nizaliwe ama ilikuwa aje juu hmm?
Ni kama ilipika supu wazee wakakunywa mbavu yake.
Exactly. Sasa mimi nashindwa huyu mama.
sasa unajua Biblia inasema kuwa Biblia katika kitabu cha Deuteronomy, I don't remember the verse, inasema kuwa if you leave your wife because wife wako ako na makosa and you go marry another woman, you are committing adultery.
Hmm? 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 Mhm. Mhm.
Sijui ni adultery ama nini, but you are committing adultery.
Mhm. Exactly, exactly. Mhm.
Na
Mhm.
Unafaa unakalisha bibi chini unamwambia this and this umefanya makosa. Please, please rectify. Siku
Okay. Umejua mimi nilichukua huo uamuzi juu niliona tu huyu vile alikuwa ananisumbua sana, ananisumbua hadi saa hii bado ananisumbua. Sasa niliangalia tu ni kama yeye ni kama yuko, ni kama it is past tense. Sasa niliamua tu sasa nianze maisha ingine upya juu
Sasa unajua kuna kitu sielewi hapa. The reason yenye iko between you two. Unajua huyu ako na maneno yake, wewe uko na maneno yake.
exactly.
So the reason between you two guys ni gani? Yani like apart from mtoto.
ni gani?
The big deal ni gani?
The big deal huyu mama mimi the big deal kwake huyu ni mtu haezi hata ni mtu irresponsible, haezi kana kuleta mali ati
Juu unajua kwa nini nikisema the big deal? I want us to solve. Unaona? Whereby wewe ulisema ma ancestors wako walikuambia sijui mtoto sijui lazima ugonge nini huko. Huyu pia anajua vile tulipelekana na mtume. Na mtume akatuambia maneno zake ambazo lazima tufanye nini? Ambazo tufuate. Unaona? So sitaki, what we don't want here. Tukienda kuzika kijana, ikuwe tena mmekuja huko, mmefanya tumegharamia vitu mingi, unaona, kwa sababu pia sisi tunajaribu kufanya whatever we can. Tena ikuje tena mambo ati sijui oh, sijui atolewe huko afukuliwe, sijui tena apelekwe wapi.
Unaona mimi huyu mama vile anatembea nje, I don't trust him, I don't trust her anymore. I don't really really trust her.
What if
Na ili kitu umejua, hata wakati alikuwa na nyanya, sasa hii huyu kijana wangu ameenda, mimi kabla tujazika huyu mtoto, eh? Hata ningependa tu kama ingewezekana, kama the ancestors wangu kama wakakubali, watanipea information overnight, wataniambia ukweli kama huu mtoto tulipata na huu mama hivi ama mtoto hii alipataje, juu
So wewe uko
Unaona vile anaongea?
ananihangaisha tu every now and again, eh? Sasa mimi saa zingine nikikaa chini na waza tu pole pole, nashindwa tu huyu mama wakati nilipata kama bado alikuwa kama hakuwa na mtoto hakuwa na behave hivi, na mbona tu hii sasa vile tuko sasa hii tuna familia inaendelea ndio ana behave hivi, au ni hii familia hii yote ni yangu kweli ama kuna wengine si yangu?
So so uko na doubts.
Na before to bury this one, eh? Mi ningependa kama my ancestors will give me the truth of the matter, whether the child is mine or alipata nje ili sasa kulingana vile ana behave.
sasa wewe uko na doubt mtoto sio wako?
Sasa mimi vile nilikuwa nataka kwanza, nilikuwa nataka mtoto izikwe na kulingana na customs zangu, si ndio? Ye mwenyewe ana control ati mtoto lazima fanye tu hivi, sio ni kumaliza ni kama ananibagua na mimi ndio the head ama ni hapo mna
Na wewe juu mzee ako na doubts, are you sure? Au huyu mtoto ni watoto, hata si mtoto, si mko na watoto watatu na mmoja ashaaga.
Sasa,
Are you sure huyo mtoto ni wake?
Eh, ni wake.
Are you sure?
Mm.
So mzee wewe unasema DNA lazima.
Mimi
Unajua ila
Ako na pesa ya DNA.
If my ancestors, If my ancestors,
Mzee, si ulisema uko na pesa?
Uko na pesa ya DNA.
if my ancestors, See,
Your ancestors, tutajua aje kama ancestors wamesema ama hawajasema? Sisi tutashuhudia aje?
my ancestors, if they can bring me the truth of the matter in the due course overnight, eh? Eh? Hatuna haja ya kuenda DNA, lakini kama wao wenye walikuja, si unaona saa hii tuko na hao vijana wetu wamekuja kuingilia kati yetu ili tuone vile tunaweza make ends meet.
Sasa
Si hata wewe unaiona hiyo? So kama watakuwa na uwezo, ikiwezekana, eh? Watusaidie tena hadi wakuje na daktari watu confirmie.
Haina shida. Wewe ulisema uko na pesa.
Unajua huyu jamaa
Ehe,
Unaona?
ananichanganya.
hiyo kidogo yenye iko, hata kama haitatosha yote, eh? Nyinyi pia sasa hii sasa nitarudi tu chini, nita lie low juu mwenye nataka na obviously lazima lie low. Na ni saa ya shida. Na vile sasa ni saa ya shida nita lie low. Nyinyi kama mandugu zangu, juu wakati wa shida mwenye utaona kama karibu na wewe.